Hakika watumishi wa umma nchini mmepata mtetezi ambaye amejitoa kwa hali na mali kuhakikisha changamoto zinazowakabili zinatatuliwa na mnapata stahiki zenu ili muweze kuwa na morali ya kuwahudumia Watanzania ambao ndio walengwa wakuu wa huduma zitolewazo na taasisi zote za umma nchini. Hapa mtetezi huyo wa watumishi wa umma anaeleza yeye ni nani kwa watumishi wote wa umma.
Sisi wengine ni watumwa wa watumishi wa umma. Unajua kwenye uongozi umeweka mambo tofauti kidogo. Kuna ambao ni viongozi lakini wao hawataki moja kwa moja kushuka chini kwa wale ambao wanawajibika moja kwa moja kwenye maeneo yetu. Sasa mimi ni tofauti kidogo. Mimi ni tofauti. Na ndio maana nasema nitumieni.
Mheshimiwa Mchengerwa anaeleza yeye ni kiongozi wa aina gani kwa utumishi wa umma.
Mimi si mtawala. Mimi ni mtumishi. Mmenisikia vizuri eh? Mimi si nani? Mtawala. Mimi ni mtumishi na nitaendelea kuwatumikia kweli kweli kwa kadri ya uwezo wangu Mwenyezi Mungu atakaonijalia.
Waziri Mchengerwa anatoa wito gani kwa watumishi wa umma wanaokabiliwa na changamoto za kiutumishi?
Popote pale unaponiona usisite kunipa taarifa zako. Pale ambapo unaona kabisa unahitaji kunifikia, nifikie. Namba zangu zipo kwenye tovuti, ukizihitaji unazipata. Maafisa wangu ambao nimeambatana nao hapa wametoa namba zao. Ninawaomba sana usikae na changamoto ambayo ninaweza kuitatua.
Kuna wakati wowote ambao watumishi wa umma wanapaswa kujivuna kama huu? Jibu la swali hilo linatolewa na waziri mwenye dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kusimamia utumishi wa umma na utawala bora nchini.
Huu ni wakati ambao mnahitaji kunitumia kwelikweli. Sijui kutakuwa na wakati mwingine kama huu. Msisite pale ambapo kuna jambo linakusibu, nitumieni.
Hapa Mheshimiwa Mchengerwa anaeleza ni kwa nini anawapenda watumishi wote wa umma bila kuangalia cheo au madaraka walionayo.
Niwafahamishe tu kwamba ninawapenda sana.